Engineer Hersi alisema kuna mambo matatu, nikumbusheni yale. Alikuwa anasema kwamba wanaweza wakakaa mezani, kama kuna timu
Mm.
Kama kuna wakaweza kufanya transfer.
inakutaka mnafanya transfer la kwanza,
Kama kuna anataka kuangalia mkataba, kuna kitu anataka kuongezewa na nini, maslahi yake na nini, wako tayari.
mkae mnakaa chini.
Yes.
La tatu lilikuwa ni nini? Lakini kimsingi alipozungumza rais wa au
Mm.
Arudi amalizie mkataba, yes.
urudi umalize mkataba. Asante, wenzetu kwa wanatukumbusha mambo matatu rais wa Yanga aliyataja tulipozungumza naye.
Mm.
Alisema kwanza alikusifia by the way, alisema una nidhamu, huna tatizo na wanakupenda.
Kwamba ana nidhamu kabisa.
Na watu wanaonijua wanajua kama Fei ana nidhamu kweli, kwa sababu mimi nafurahi na kila mtu, nacheka na kila mtu na sina matatizo na mtu yoyote yule.
Alitajia hayo mambo matatu kwamba kama kuna klabu inamtaka Fei kwa sababu yuko kwenye mkataba wetu, ije tuzungumze. La pili,
Transfer.
arudi
Kama kuna arudi aje kwenye mkataba, aendelee na mkataba mpaka Mei.
Mei mwakani.
Mm.
Au kama kuna timu inamtaka, waje wakae mezani waweze kufanya transfer.
Mbona mlango tunauona uko wazi Fei? Tatizo ni nini?
Katika hayo matatu.
Mimi hamna timu yoyote ambayo inanitaka.
Mm.
Okay.
Si umenifahamu?
Kwa hiyo la kwanza hilo tunaliondoa, hamna timu.
Hamna timu inanitaka, na ndio maana nikakaa naye nikamuomba, naomba nikulipe hichi ambacho nilichokuwa nacho, hata kama umenipa kwa mafungu, mimi nimekupa chote, niondoke zangu. Si umeelewa?
Okay, kwa hiyo timu haipo.
Hamna timu yoyote.
Kwa hiyo cha pili ni kwamba cha kukaa mezani
Nimekaa naye mezani, sijui kama sijakaa naye mezani. Mezani nimekaa naye tena mara mbili.
kwa maana ya kwamba urudi wao wewe hutaki.
Siwezi, sasa utalazimishana kati mimi ndoa yangu haitaki.
Cha tatu
Cha tatu si ndo kama hivyo, amalizie mkataba.
umalizie mkataba,
Ndo naununua mkataba.
Maanake hiyo ama maslahi yaongezewe kama kuna
Ndo kurudi kwenyewe huko.
Mimi ndo nimekaa na familia yangu, tumeona tukupe hii pesa kwa sababu mkataba ndo siwezi kumalizia.
ilikuwa ni maslahi ama kubaki.
kwa sababu kwenye mkataba hicho kipengele kinaruhusu.
Kinaruhusu. Nimekaa na watu wamenisomea mkataba wangu na kipengele kile kipo. Tukaona bora tu ili kwa usalama tu. Hata kama klabu tunaipenda, niwape kilichokuwa chao katika mkataba, mimi niondoke. Lakini mimi naona ugumu, mimi sina ugumu kwa sababu kama kukaa nao nimekaa nao. Angalau ungekuwa sijakaa nao kidogo mngelaumu mimi, lakini mimi nimekaa nao na nimewaeleza, nimekuombeni kwamba bwana, mimi nilichokuwa nacho hichi kidogo tumechanga na familia, shikeni niondoke zangu.
Mm. Sasa
Ikitokea umekwenda kasi, kwa sababu mimi najua binadamu anapofanya mambo anatakiwa ayatazamie matokeo yote, si ndio? Kuna kushinda na kushindwa. Ikitokea umeshindwa kasi, hivi akishindwa kasi maana yake ni nini? Anatakiwa abaki Yanga,
Hapana, manake hatakuwa sehemu yoyote, manake atakuwa ni hana timu, si ndio? Manake atakuwa hana timu, yupo, manake hawezi kuruhusiwa kucheza sehemu nyingine, ama anaweza kwenda kucheza sehemu nyingine,
Ingawa kwa position ya Yanga wanasema bado Feitoto ni mchezaji wao, na ndio maana kwa mujibu wa Rais Hersi tulivyozungumza naye ni kwamba hata mshahara wamekuwa wakiendelea kukulipa, ingawa siku za hivi karibuni wamepata changamoto ya account ambapo wakituma pesa haingii kwenye account yako, kwa mujibu wa maelezo ya Rais.
mchezaji wa Yanga.
Ambalo hilo nadhani pia itabidi utupe ufafanuzi kwamba ulibadilisha account ama nini kilitokea kwenye account yako kiasi kwamba huwezi kupokea mshahara kutoka Yanga.
Mimi siwezi kula
Huwezi kula.
zulma kwa sababu siwezi kuchukua mshahara ambao siupambanii.
Kwa hiyo ulipoanza tu mgogoro
haufanyii kazi.
Haufanyika, siwezi kuchukua. Nilivyofundishwa nyumbani, kwa dini ya nyumbani, tupo hivyo kwamba usichukue kitu ambacho hujakifanyia kazi.